Huku hayo yakijiri, Mkenya Amanda Lina alitoa jumla ya medali sita za fedha kwenye siku ya kwanza ya makala ya 13 ya mashindano ya unyanyuaji uzani kwa chipukizi yaliyoanza hii leo katika uwanja wa Ruaraka hapa jijini Nairobi. Amanda alionekana kumakinika vilivyo akizoa alama 41 kwenye kitengo cha snatch kabla ya kuzoa alama 46 kwenye kitengo cha clean na jerk kumaliza wa pili kwa alama 87 nyuma ya Yasmin Radhouane wa Tunisia na aliyeibuka mshindi baada ya kuandikisha alama 57 kwenye kitengo cha snatch na alama 69 kwenye vitengo vya clean na jerk. Zaidi ya wachezaji 40 kutoka mataifa 11 barani Afrika yanashiriki mashindano hayo, kila mmoja akitenga kujikatia tiketi kwenye michezo ya Olimpiki kwa chipukizi itakayoandaliwa mwaka 2026 nchini Senegali.
My main aim was to improve, not to win. Because if you improve, that means you have won inside your heart. But for me, I improved and I managed to become position 2.
Most of the countries, especially in East Africa and Southern Africa, they don't have proper youth programs, so they were unable to bring the youths.